Diwani wa kata ya Mwakakati, halmashauri ya mji Tunduma, Ayubu Mlimba, amesoma historia ya marehemu mke wake kwa uchungu mkubwa, akiwashangaza watu waliofurika kwenye mazishi ya mke wake.
Bwana Yesu asifiwe. Baba mchungaji, pale nyumbani tulikuwa hatujatoa historia ya mwenzangu. Nimeona ni vema nitumie fursa hii kuweza kusema mawili matatu juu ya maisha ya mwenzangu. Lakini kabla sijaendelea sana, mchungaji, nichukue nafasi ya pekee sana sana kwako wewe hukumwacha mtoto wako alipokuwa akiumwa. Macho yangu yalishuhudia ulikuja kwa ajili ya kumfanyia sala. Mungu akubariki sana. Lakini pia nikushukuru sana baba yangu Mama Kunge, nilijua ulifika, ulituona. Mungu akubariki sana baba yangu mchungaji Mama Kunge. Lakini pia wainjilisti na viongozi wangu wote na washarika wenzangu ndani ya usharika huu, Mungu awabariki sana. Hamkuweza kutupungukia katika sala zenu, Mungu awabariki sana. Lakini kabla siendelea, nitambue uwepo wa Mheshimiwa mbunge ndugu yangu Silinde. Umetoka mbali baada ya kusikia kifo cha shemeji yako. Mungu akubariki sana. Nitambue uwepo wa baba yangu Mzee Mkora, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe. Lakini nitambue uwepo wa Mheshimiwa DC wa Ileje, dadangu, Mungu akubariki sana. Nitambue uwepo wa katibu wangu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Momba. Lakini wakati unatambulisha hapa ulimsahau mkurugenzi wangu Magesa. Yuko hapa Magesa, labda usimame uweze kutupungia mkono kwa kuwa hukuweza kusimama awali. Mkurugenzi, asante sana. Lakini pia nitambue uwepo wa waheshimiwa wenyeviti wenzangu, Mungu awabariki sana, mkoa wa Songwe na wengine wametokea nyumbani kwetu Njombe, Mungu awabariki sana. Baada ya kusema haya, viongozi mbalimbali wa kiserikali, kichama, kiroho, wote Mungu awabariki sana. Baada ya kusema haya, sasa naomba nitoe salamu fupi jinsi ninavyomfahamu fika mke wangu Rehema. Rehema amezaliwa mwaka 1979 akiwa ni miongoni mwa familia ya babangu mkwe wangu mpendwa Mzee Diamond Fungo, akiwa ni miongoni mwa watoto 7 wa Mzee Fungo. Rehema amesoma elimu yake ndani ya shule ya msingi Mwaka kuanzia darasa la kwanza mwaka 1988 mpaka kufika mwaka 1994 akawa amehitimu masomo yake ya darasa la 7. Baada ya hapo akajifunza akawa mjasiriamali. Ndipo nami nilikuwa mjasiriamali pita pita yangu kote, moyo wangu ukawaka, ukasema Rehema atosha. Lakini baada ya hapo mwaka 1996 ndipo tulipoanza maisha mimi na Rehema. Tulikuja mahali hapa madhabahuni. Nakumbuka mama yangu Ndorosia, Askofu Pengo pale, mlipiga vigelegele sana mahali hapa chini ya uchungaji wa baba yangu Makubale. Kwa hiyo baada ya hapo Rehema na mimi tukaendelea na maisha, tukajaliwa kuwa na watoto watano, lakini mmoja alitangulia safari kama hii ambayo mama yake ameiendea. Mpaka anakuja mahali hapa, Rehema ameacha watoto wanne, Na wajukuu wawili. Rehema katika maisha yake yote ameishi Tunduma. Rehema sikuwa na historia katika maisha yake kuumwaumwa kwake, sina historia hiyo. Lakini baada ya miaka 4 iliyopita mpaka sasa ndipo hali yake ikaanza kudhoofu baada ya kufikwa na ugonjwa. Na Rehema wawili.
Wajukuu alikuwa anasumbuliwa na saratani ya titi.
Rehema katika maisha yake yote ameishi Tunduma mpaka Rehema
Anakuja mahali hapa, tumehangaika sana katika hospitali mbalimbali.
sikuwa na historia
Tumeanzia hospitali ya Rufaa Mbeya, tumekwenda Ikonda, kama alivyosema mchungaji, tumekwenda Tukuyu, lakini pia baadaye tukaenda Dar es Salaam Muhimbili, tukaenda Ocean Road, tukarudi hapa, tukaanza tena safari nyingine, tukarudi Ikonda, tukaenda Rufaa, tukarudi, tukaenda Ocean Road Dar es Salaam na kliniki mbalimbali Dar es Salaam Mashariki. Lakini jambo kubwa, mke wangu alikuwa anasumbuliwa na tatizo tumbo. Bahati mbaya tuko chini ya jua, kama litajitokeza kunyesha mvua zingine, basi jua ni mavumbi tu, lakini mvua ambayo inapaswa kunyesha ni hii ambayo naisema mke wangu ugonjwa uliokuwa ukimsumbua. Baada ya hapo tumezunguka humo mote nimesema. Ilipofika sasa mwezi mmoja uliopita, tulipokuwa tumerudi pale Dar es Salaam, akaendelea na tiba. Mwisho wake kama siku 6 kabla ya mauti kumfika, tukawa pale Ocean Road Dar es Salaam tumelazwa. Nichukue nafasi ya pekee sana sana kuwashukuru ndugu zangu wote mliofika nyumbani kipindi cha kujiuguza kwa Rehema na leo hii. Mungu awabariki sana. Lakini nichukue nafasi nyingine ya pekee sana sana kuwashukuru wana Dar es Salaam, mmetupokea vizuri sana. Mimi na shemeji zangu ambao tumeondoka hapa kwa ajili ya kwenda kumuuguza ndugu yangu. Kwa kweli ndugu zangu wa Dar es Salaam, Mungu awabariki sana kwa upendo wenu. Lakini pia niseme nafasi ya pekee sana, baba mchungaji, nimshukuru sana shemeji yangu Irene Fungo. Moyo wako dada yangu, shemeji yangu, anayejua ni Mungu tu. Mungu akubariki sana. Mimi kama familia kina Mlimba narudia tena nasema Mungu akubariki sana. Nikushukuru sana sana Mama Deo, Mrs. Jilala, Mungu akubariki sana. Lakini pia nichukue nafasi ya pekee sana baba mchungaji kuweza kumshukuru kaka yangu mwanasheria pale. Kwa kweli kaka yangu sina la kusema, hukuniacha Dar es Salaam. Ulinishika mdogo wako. Mungu akubariki sana. Lakini pia kuna dadangu moja ni Flora, yuko hapa, nafikiri ni mtumishi wa Shelode Dar es Salaam, Flora Mamlima, kama yuko hapa basi niseme dada yangu, ulitupokea, umetulea, umetuhudumia. Mungu wa mbinguni akubariki sana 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 Flora. Mwisho nichukue nafasi ya kukushukuru sana mdogo wangu Silinda. Sikuweza kulala, ulinipigia simu wakati wote kumtakia hali ya afya shemeji yako. Mungu akubariki sana Silinda. Mungu akubariki sana. Nikushukuru sana mdogo wangu Shija, nikushukuru sana baba yangu Mzee Nkora. Mungu akubariki sana. Baada ya kusema haya, sina la ziada. Mwisho nichukue nafasi ya ziada sana kusema babangu Mzee Fungo, jinsi ulivyokuwa umetulea, mimi bado ni mtoto wako.
Hivyo, simama hivyo, mimi ni mtoto wako. Baada ya kusema haya, sina la ziada lingine. Wana Tunduma wote